Leo niko TICD na leo ndo siku ya uchaguzi wa waheshimiwa marais na kuna competition za kutosha, lakini kabla sijawahoji hao, uchaguzi wa leo umeuonaje?
Kwa kweli uchaguzi wa leo nilichokiona na kujifunza, watu wanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru wamejitokeza kwa wingi sana kupiga kura tofauti na miaka iliyopita.
Rais yupi ambaye unahisi anaweza kapita siku ya leo?
Of course wote ni marais wazuri, but unajua uchaguzi ni uchaguzi. Kwa hiyo wote wanatufaa, but wapiga kura ndo wataamua nani awe rais.
Tunataka utuambie rais yoyote atakayepita unatarajia kwamba unapenda vitu gani avifanye katika chuo hiki cha TICD?
Kwanza napenda rais ambaye atakaweza kupita aweze kufanya yale maboresho au aweze kutengeneza na kufanya mambo mazuri.
Unatarajia rais atakayepita nini akufanyie?
Tunatarajia yani atuletee maendeleo mbalimbali kama alivyo tu promise.
Uchaguzi wa leo umeuonaje kwanza?
Uchaguzi wa leo umeenda sawa kwa sababu tulikuwa tunatarajia kile tulichokifikiri kimekuwa.
Mpishano wa kura ulikuwa ni ngapi kwa ngapi?
Kwa 100 kwa 400.
100 kwa 400?
Tofauti kubwa hapo, tofauti iliyopo 300. Angalia gap lilokuwepo hilo. Kama hapa Dar es Salaam, hapa Arusha na Marekani, hilo gap.
Uliyopiga ni nzito mpaka jasho linakutoka.
Ya kweli, kwa sababu haikuwa kazi rahisi na kwa watu walionyesha upinzani kidogo, lakini tulijaribu kufanya kazi kubwa, hatimaye tukashinda.
Una imani rais aliyechaguliwa unamuonaje?
Rais aliyechaguliwa ni rais ambao pia nilikuwa nahitaji awe rais wangu, kwa sababu pia hoja zake alizokuwa anazitoa zilikuwa zina manufaa kwetu sisi kama wanachuo wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru.
Mwambia nini makamu wa rais?
Namwambia makamu wa rais kwanza tunamshukuru, amejitoa kutuwakilisha wanawake wengine.
Yes.
Japokuwa tunasema wanawake tukiwezeshwa tunaweza, lakini yeye ameweza kusimama yeye kama yeye bila kuwezeshwa. Tunampongeza kwa hilo kwa sababu ameweza kuonyesha kujiamini, ameweza kuonyesha kwamba wanawake tunaweza tukashika nyadhifa kubwa.
Yes.
Amekuwa mfano kama mwanamke ambaye ni mheshimiwa mkubwa Mama Samia Suluhu.
Leo hii nimekutana na makamu wa rais ambaye ameshinda siku ya leo hii. Kuliko unaitwa nani dadangu?
Kwa majina yangu naitwa Mkuruthum James. Nasoma shahada ya usimamizi wa miradi shirikishi na for today I'm really happy, I'm really happy. Yes, nimeona kwamba gender balance ina maana chuo cha TICD SUA inajua maana ya gender balance na tumeweza. Yes, naweza kusema kwamba wanawake tunaweza, sio kipolitics, sio kimambo ya chochote kile, yani wanawake tunaweza na tuko juu. Sio wanawake tu, hata wanaume wamenisupport sana kwa kuona kwamba mimi kuna kitu ambacho nakifanya is very different from others, lakini kikubwa kwamba wanawake tunaweza. It's okay.
Hongera sana, unaweza.
Thank you.
Hakika unaweza.
Thank you. Thank you.
Unawaambiaje wale wanaotazama Nacha TV?
Wanaotazama Nacha TV ni kwamba napenda kusema kwamba Tanzania nzima na dunia nzima wanawake tunadharaulika sana, lakini kwa hichi ambacho kimetokea leo wanaume wanatuunga mkono na kuona kwamba wanawake wanaweza. Kwa hiyo tunaweza, dunia nzima tunaweza, na popote aliposimama mwanaume, kama hakuna mwanamke imara, hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika. Lakini leo tumeona kwamba there is gender balance in Tanzania and all over the world. Thank you sana.
Mheshimiwa, hongera sana. Unaitwa nani?
Naam, asante. Kwa majina naitwa Frank Anatori, mwaka wa pili.
Yes. Unajisikiaje kuona mshindi?
Yaani najisikia furaha sana kwa sababu sikutegemea kwa kweli. Nafikiri ni Mwenyezi Mungu amepanga niwe.
Unawaambia nini wananchi wako?
Nadhani kikubwa wananchi wangu wameniamini, wanafunzi wameniamini kwa ujumla na wana matumaini, mategemeo makubwa kutoka kwangu. Naamini na mimi sitawaangusha.
Hongera sana. Kama nilivyosema niko na mheshimiwa rais, lakini mheshimiwa, vipi changamoto zipo umekutana nazo mpaka sasa hivi ulipofika baada na kabla kupata? Kabla kupata na baada ya.
Changamoto zilikuwa nyingi. Of course kulikuwa na makundi mengi sana. Tumejaribu kupambana madarasa mengi sana kuhakikisha tunapata ushindi.
Yes.
Na kama unavyoona nyuma yangu, shangwe ziko nyingi.
Naona
Ipo vizuri, tuko imara. Chuo chetu kinatoa kozi ambazo zinauzika mtaani. Kwa hiyo nawaambia wote ambao wanapenda kujiunga na TICD SUA waje, kozi zetu zinauzika.
Tunawakaribisha sana.
Asante sana. Unawaambiaje wanaotazama Nacha TV mpaka sasa?
Tunawaambia waendelee kutazama hii TV, ni nzuri sana, tunaipenda, tunawakaribisha sana, tunawapenda pia.
Nashukuru sana. Mimi ni mtangazaji wenu Chris Wagofya kutoka Nacha TV. Usisahau kusubscribe.